Ili uwe mtu wetu wa kwanza kupata taarifa zetu ndani ya Bongo Konki TV, hakikisha kwamba umebonyeza neno lililoandikwa subscribe kwa rangi nyekundu, alafu itatokea alama ya kengele, nao pia ibonyeze. Hapo utakuwa umeungana na sisi kwa kukupa taarifa kwa muda muafaka. Asante.
Yes, bwana, ni tarehe 1 mwezi wa 12 ya mwaka 2018 na unaitizama Bongo Konki TV. Asante sana kwa kuichagua Bongo Konki TV kuwa sehemu mojawapo ya kukupasha habari zinazotokea ndani na nje mipaka ya Tanzania. Yes, kama unaichungulia kwa mara ya kwanza kabisa na bado haujaungana na sisi kuwa miongoni kati ya watu ambao tumeshabonyeza neno ambalo limeandikwa subscribe. So time hii hapa, fanya kama kubonyeza hilo neno and then itatokea alama ya kengele, kisha tokea alama ya kengele nao pia ibonyeze. Ukishafanya hivyo utakuwa unapata notification kwa kila kitu ambacho sisi tutakuwa tunakiweka ndani ya Bongo Konki TV, na lengo ni kuhakikisha kwamba nakuhabarisha kukupa stori zote kale ambazo zina bang na kutrend kwenye ma social network. Yes, ni ruksa pia kuwashtua washikaji, kuwashtua wana, kuwashtua raia wote ambao wanaishi na wao ni miongoni kati ya watu ambao watakuwa wanapata habari zetu kutokea ndani ya Bongo Konki TV. Leo mezani kwangu niko na story ambayo inamhusu King Kiba, Ali Kiba, Ali Saleh, almaarufu kwa jina la Ali Kiba. Unajua zile yes, all the way kutokea Bongo Dizim Dar es Salaam. Yes, ukizungumzia muziki wa Bongo Flava, watu ambao wameusukuma mpaka kufika ambapo upo hapa. By the way, naweza kusema kwamba mchango wa Ali Kiba pia nao umetumika kusukuma muziki wetu wa Bongo Flava kufika ambapo upo right now. Unajua zile yes, kama umekuwa ukifuatilia vizuri Instagram ya Alikiba, yes, by the way utakuwa unaelewa ni kitu gani ambacho tunaenda kukizungumzia. Siku kadhaa ambazo zimepita, by the way, Alikiba kupitia page yake ya Instagram aliposti picha moja hivi akiwa location, na ile picha alidhihirisha wazi kabisa jamaa yuko location kwa ajili ya kuandaa shambulizi moja kali sana, unajua zile, na watu wakawa be attention kwa ajili ya kuja kupata dundo kutoka kwa Alikiba, kwa sababu Alikiba kama unavyofahamu right now ana lebo yake ambayo inafahamika kwa jina la King Music Record, unajua zile, yes, ambapo humo ndani kuna vichwa, kuna Kelly, kuna Chidi, kuna K2GA, unajua zile, pia kuna mdogo wake ambaye anafahamika kwa jina la Abdu Kiba na yeye mwenyewe ambaye ni CEO au vipi? Yes, mtu mzima Alikiba, unajua zile, yes, na vitu kama hizo. Baada ya kupost ile picha, by the way, ilionyesha yuko location na mashabiki wakawa wamesubiria kwa hamu kabisa kuona kitu kipya kutoka kwa Alikiba, unajua zile, yes, na vitu kama hizo. Lakini pia kama umekuwa ni mfuatiliaji mzuri kabisa wa Instagram, narudia tena, yes, kwa siku ya jana Alikiba by the way aliposti picha kwa mara ya kwanza kabisa kumposti kipenzi chake. Unajua ni muda mrefu tokea amemuoa hakuwahi kumpost, na kama unakumbuka kuna clip video tu ambazo zilivuja akiwa anamuonesha shemeji yetu akiwa na Alikiba, unajua zile, yes, wakiwa wanajichukua chukua video fulani hivi, unajua zile mahaba mahaba ni uwe na vitu kama hizo. Sasa siku ya jana by the way Alikiba amempost mke wake and then akaweka caption ambayo ilisomeka toto, unajua zile, yes, watu wakawa be attention, lakini kitu ambacho tukizungumza ni kwamba kwa mara kwanza ama kwa mara nyingine tena Alikiba amemposti kipenzi chake, unajua zile, yes, kupitia page ya Instagram. Kumbe Alikiba alikuwa na target yake, unajua zile, yes, amefanya kitu kwa target, akawa ameandika caption ambayo ilisomeka toto. Yes, bana, ukiachana na lebo ya King Music Record kwa ile ngoma ambayo walitoa, ngoma ambayo ilifahamika kwa jina la Mwambie Sina, ikiwa ni ngoma ya kwanza kutokea lebo ya King Music Record ambayo inasimamiwa na mtu mzima Alikiba, unajua zile, yes, wanao kama King Music Record wamekuja kiutofauti, wamekuja na ngoma nyingine tena, unajua zile, lakini ngoma kama CEO mwenyewe ambaye ni Alikiba hayumo kwenye ngoma ambayo inafahamika kwa jina la Toto. By the way, kama ulifuatilia ngoma yao ya kwanza, the way ambavyo walifanya ile ngoma ambayo ilifahamika kwa jina la Mwambie Sina, ni moja kati ya ngoma ambayo ilifanya vizuri sana na inaendelea kufanya vizuri sana kwenye industry ya muziki wa Bongo Flava. Unajua zile, yani zile combination zao zinamata vizuri sana, yani chemistry yao imekaa vizuri sana. Right now wamekuja na ngoma nyingine ya utofauti ambayo inafahamika kwa jina la Toto, lakini King mwenyewe hayumo kwenye hiyo ngoma. Unajua zile kivipi kiaje? Sasa kaa na mimi uweze kuyafahamu hayo yote, kwa nini Alikiba hayumo kwenye hiyo ngoma ya Toto ambayo ameiachia kwa siku ya leo tarehe 1 Desemba 2018. Catch up ndani ya Bongo Konki TV, hayo yote unayafahamu. Ai. Sasa leo asubuhi ya tarehe 1 mwezi wa 12 Alikiba kupitia YouTube channel yake amedondosha mzigo, unajua zile, yes, ngoma kutoka katika lebo yake ambayo inafahamika kwa jina la King Music Record. Of course, kama umebahatika kuitizama ile ngoma mwanzo kabisa, Alikiba the way ambao au nyimbo inavyoanza, Alikiba anaonekana anakuja anatembea, then anaenda kwenye piona moja hivi talented, unajua zile, yes, alafu anasugua kidogo, alafu kama mwito wa muziki unaanza, unajua zile, alafu kuna neno fulani hivi akalizungumza, lakini hiyo ni moja kati ya kitu ambacho kinaonesha kwamba yani ni haiendani, haicombine na hiyo ngoma ambayo imetoka, unajua zile, na watu walitegemea kumuona Alikiba akiimba kwenye hiyo nyimbo, lakini mwanzo mpaka mwisho Alikiba hajaonekana kuimba. Unajua zile sasa, tukianza kulileta na zile location za mwanzo ambazo Alikiba aliposti akionekana akiwa location kwa ajili ya kuandaa dude jipya kabisa. Huenda Alikiba kitu ambacho alikuwa anakiandaa kitu cha pekee yake. Kwa hiyo huenda tusubirie kitu kingine kipya kutoka kwa Alikiba, ukiachana hichi kitu ambacho Alikiba amekitoa. Unajua zile ngoma ambayo inafahamika kwa jina la Toto, na watu ambao wamehusika humo ndani ni wale watu ambao wanatoka kwenye lebo yake ya King Music Record, Kili, Chidi, K2GA pamoja na mtu mzima Abdu Kiba. Unajua zile yes, lebo by the way inaundwa na watu wanne watano, ambaye ni CEO mwenyewe Alikiba for Lady. By the way, kama umepata nafasi ya kuitizama ile ngoma, ni bonge moja la kichupa kali kinyama mzee. Yaani kwa mara ya kwanza kabisa Alikiba atoa kitu kingine kipya kizuri kabisa kutoka kwenye lebo yake King Music Record. Yes, kwa ufupi tu ngoma ya Toto by the way imebezi katika mahusiano ya kimapenzi. Mtoto mzuri fulani hivi anasumbua. Unajua kwenye mahusiano siku zote watoto wazuri lazima wasumbue. Unajua zile yes, na kitu cha kwanza duniani ambacho kinatusumbua sisi ni mapenzi. Unajua yes, na vitu kazi. So ngoma ya Toto kwa ufupi tu ni kwamba imemzungumzia mrembo, mtoto mmoja mzuri ambaye anasumbua. Unajua yes, na vitu kama hizo. Kama unaweza kupata chance, unaweza kwenda kuitizama kwenye YouTube channel ya Alikiba and then you can enjoy good music all the way kutokea kwenye lebo yake ya King Music Record. Yes, hii ni Bongo Konki TV. But now let me sign out next time. Bye bye.